Tukisonga mbele na taarifa ambazo tumezichangamkia hii leo, mamia ya familia kutoka Uwaso katika eneo bunge la Kajiado Magharibi, kaunti ya Kajiado, zimeghadhabishwa na mpango wa unyakuzi wa ardhi wa kuwapokonya ardhi yao asilia. Jamii ya Wamasai ya Kitet ambao wanaishi katika ardhi hiyo ya ekari 4500 inayozozaniwa wanahofia kwamba huenda wakafurushwa na watu wanaodaiwa kupanga njama ya kuwapokonya ardhi hiyo. Wanamtaka mkurugenzi wa ujasusi na wadau wanaohusika kuingilia kati na kutatua mzozo huo wa ardhi wa tangu jadi.
Mzozo wa ardhi kati ya mamia ya wakazi wa sehemu ya Uwaso, kaunti ndogo ya Kajiado Magharibi, na makundi ya watu wanaodaiwa kuwa wanyakuzi wa ardhi hauonekani kupata suluhu hivi karibuni, huku wakazi hao wakidai kuna njama ya kufurushwa kwao kutoka kwa ardhi hiyo walioachiwa na babu zao.
Mimi iko zaidi mwaka 70. Sisi bado ona mtu yote hapa. Ile sisi walikuwa najua, sinajua Kidong. Sio walikuwa napakana na Kidong.
Wakazi hao chini ya jamii ya Wamasai ya Kitet ambao wanaishi kwenye ardhi hiyo ya ekari 4500 inayozozaniwa wamesema mzozo kuhusu ardhi hiyo ulianza wakati wa awamu ya pili ya utoaji fidia ya kampuni ya Ketraco ili kutoa fursa ya kuwekwa kwa mlingoti ya umeme.
Nimesaliwa hapa na hatujui mtu mwingine unakuja kunyanyasa hapa, kuchukua hati yetu bure bila kujua.
La kushangaza, familia hizo 940 ambazo tayari zilifidiwa kwa mali na makazi yao mwaka 2018 kwenye ardhi hiyo, kampuni ya Ketraco imesema fidia ya ardhi hiyo itatolewa kwa watu wengine saba wanaodai umiliki wa ardhi hiyo.
They have acquired 16.8 million wayleave compensation from Ketraco, which is even a double compensation. They are again now preparing documents to acquire about 400 million.
Waziri wa ardhi katika kaunti ya Kajiado Hamilton Parseina ametaja mzozo huo kama mfano wa dhuluma za jadi, akisema stakabadhi za ardhi hiyo walizo nazo watu hao zilitwaliwa kwa njia ya haramu.
We also wish to plead with the Ketraco that the compensation that they were to make should be withheld until the ownership dispute is determined.
Wakazi hao wamesema stakabadhi za ardhi hiyo zimetoweka hata katika afisi ya msajili wa ardhi, huku wale wanaomiliki ardhi hiyo wakidai kupewa na aliyekuwa Rais Daniel Moi. Wakazi hao wamesema wamehangaishwa na Wizara ya Ardhi na mahakama, huku watu hao wakiwahujumu. Wakazi hao sasa wanatoa wito kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na wadau wengine kuingilia kati na kutatua mzozo huo.